Unakuwa nami Mwana Shalukali beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya michezo ambako hivi sasa yanaendelea kufanya vizuri zaidi. Mbele yangu hapa nipo na mzee Mwaipaya. Mwaipaya OG, uko vizuri?
Kama lebo umeona lebo yenyewe.
Uko sawa sawa?
Nipo vizuri kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama kabisa. Tunajiandaa mida ya saa 2 kwenda kuangalia mpira katika mashindano ya klabu bingwa kati ya Simba na Gaborone United.
Tuanzie katika mchezo wa jana, watani zenu Young Africans wanaondoka na ushindi mkubwa mabao 3 wakiwa ugenini.
Walipaswa kushinda ile mechi kwa sababu tumeona timu yenyewe ile pale walikuwa hawana hata mipango. Mwanzo wa mpira kabisa unaona kabisa ni timu ambayo yani imeingia kwa hofu, inaogopa, yani hajapiga hata mipira ya kusema hata ya kupasiana. Makosa mengi zaidi yalikuwepo katika upande wao pale. Mimi nilichokuwa naangalia kama Yanga wenyewe wamecheza ni chini ya kiwango Yanga. Kwa sababu kwa ile mechi ile pale yani hamna goli 12 zilikuwa zimefungwa pale. Kwa sababu Dube peke yake akosa nafasi kama 5 za wazi ambazo nimeangalia mimi pale.
Ndio.
Kwa hiyo ni timu ambayo yani itakiwa kama tunajua mechi imeshaishia kule kule, lakini itakiwa iwe zaidi ya mechi, umeelewa? Ina maana kama kila goli shilingi milioni 5, ina maana basi watu wa Yanga yani jana wamekosa kutikisa mfuko wa Mama Samia. Kwa sababu pale kwa takiwa kabisa Mama Samia jana ile itakiwa atiwe hasara. Mama Samia Suluhu Hassan kwa ile timu ya jana ile itakiwa atiwe hasara, yani jana ile Yanga ingeondoka na zaidi ya milioni 100 kwa mechi moja tu ile pale.
Ndio. Mwalimu wa Young Africans unamzungumziaje? Maneno yameanza kuwa ni mengi mtaani kwa sasa.
Hana safari yule. Yani mimi nachomwangalia kama kwenye Christmas kama atakula Christmas hapa. Kwa anavyowajua Yanga. Na tayari ameshaanza, yani baada ya kuona kama Nabi kashafukuzwa kule yani Kaizer Chiefs, tayari kuna mpango wa kutengenezwa kama yani Nabi nani arudi Yanga. Na haya maneno ya rekodi muda si mrefu tutasikia Yanga anamtangaza na Nabi ndio nani kocha mkuu wa Yanga, kwa sababu tumeona Yanga sio ile ambayo nani, wewe mfano mdogo mechi ya tarehe 16 tuangalie. Kwa sababu Yanga wanavyocheza mpira kwanza wanahakikisha kwanza wanaweza kafunga magoli, lakini wakani yani mpinzani yani wakamzidi kwa kila kitu. Yani kwa kila kitu. Performance ya uwanjani, mchezaji mmoja mmoja, kugombania mipira, lakini angalia ile mechi ya tarehe 16 ile. Yaani ile mechi ya tarehe 16 kama asingekuwa uvuta bangi au huni hao. Yaani kuja kuleta matokeo tu uwanjani pale. Ile mechi ilikuwa ni nzuri kabisa kuiangalia pale. Mimi najua yani uamuzi ungekuwa kwenye penalty tu pale.
Ndio.
Lakini kwa sababu nani Alajigi anasifika sio na gana lake la FIFA, kumbe hamna chochote cha maana ambacho alichokifanya pale. Mwisho wa siku anashinda kuangalia kwamba hizi yani yeye yuko ndani ya hatua mbili. Anashinda kuona kama Pacome Zouzoua kashazidi, lakini sio kuzidi tu pale. Watu walalamiki kuzidi. Watu walalamika pale kwenda kufanya ile faulu ile pale ya kumfanyia obstruction beki ya nini Lucina Duloko ambaye alikuwa anamkimbiza nani Max Nzengeli. Ndio lawama ziko pale kwa mwamuzi mkubwa kama yule pale analifedhesha taifa. Na ndio maana mimi natuma ujumbe hata kwa Wallace Karia. Kwa sababu Wallace Karia kabla pazia ya ligi nani kuanza alikaa na vyombo vya habari ni wenyewe. Hata mic zenu zilikuwepo. Kwamba alizungumzia kwamba anataka kuona kwamba kipindi hichi ligi inaenda kuwa bora zaidi. Marefari yote atakayejichanganya anamfuta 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 katika ligi yake. Na makubaliano kati ya viongozi wa klabu ya Yanga, klabu ya Simba na TFF kwamba inapofika swala la dabi marefari watoke nje. Lakini tunashangaa amepigiwa simu na nani mpaka kuja kupindua pindua na hii mambo mpaka tumuone Alajigi pale yuko pale katikati. Hatuelewi mpaka sasa, na ndio maana tunataka tutamuuliza maswali magumu sana nani Wallace Karia.
Kipindi ambapo bado mnaendelea kuwa na mshangao, hamuelewi mpaka hivi sasa. Mnyama siku hii ya leo yuko mawindoni, anatafuta nafasi ya kuelekea mbele. Unaenda kuona ni mchezo wa namna gani, huku kukiwa na tetesi kwamba mwalimu Fadlu Davids hana muda mrefu ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba.
Hiyo hana muda mrefu amezungumzia Haji Manara na ni mtu ambaye wa upande wa pili hayatuhusu sisi, umeelewa? Sisi tunajua Fadlu Davids alikataa donge nono FAR Rabat. Tena msimu uliopita, sio msimu huu hapa. Raja Casablanca alimtaka FAR Rabat, walikuwa na mhitaji, lakini akasema yeye na Orlando Pirates walikuwa na mhitaji.
Lakini sasa yeye ana project ya miaka 2 na klabu ya Simba, mkataba wake miaka 2 na klabu ya Simba, ngoja amalize project afu ndo ataangalia nani mbele ya safari. Hawezi kuondoka wakati kashaanzisha project, umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo haya maneno haya ni maneno ambayo yani ya mfamaji tu, si hatuelewi.
Inasemekana mwalimu amegoma siku hii ya leo kukaa benchi huko.
Haya ni maneno tu. Nani Hans Rafael au Ibrahim Ambokile?
Ibrahim Maestro,
Ibrahim Asa nani Ambokile au nani?
mchambuzi wa kandanda nchini kwetu Tanzania.
Yule mchambuzi mchoma mkali. Pale kuna mchambuzi mle. Mtu ana wewe nisikilize Hans Rafael, na hii najua wataiona.
Taarifa zimezagaa katika mitandao ya kijamii.
Hans Rafael, narudia kila siku. Hans Rafael, Ibrahim Ambokile hawajawahi kuwa wachambuzi wazuri katika masuala ya mpira. Na ndio maana naambia warudi shule, waende kumtafuta Dr. Liki Abdalla, Furahisha Sapi, wale ndio wataalamu wa masuala ya mpira, au Ali Mayai Tembele au nani Amri Kiemba huyo. Mbona wanashinda hata kutumia tanauli pale? 500 nendeni Klaus pale, mwiteni nani, mwiteni Amri Kiemba pembeni, awape huyu nani, awape data kwa nini anachambua mpira pale, umeelewa? Hawafahamu hata wanachokizungumza.
Mwaipaya, tetesi hizi ambazo zinaendelea katika mitandao ya kijamii zinawatia pressure kama mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba.
Yaani sisi tuko fiti sana. Yaani mtu atalete tetesi za namna gani? Fikiria sisi tumefunga goli la dhuluma, lakini bado tumenenepa tu. Walioshinda goli anakonda. Kwa sababu kila mara inajadiliwa goli lao tu. Sio sisi. Sisi hatuna pressure sababu sisi tuna ndio, yani unapokuwa katika timu kubwa ya aina yote lazima ipate misukosuko, umeelewa? Ukiona kama wewe upate misukosuko ni mdogo. Hata kwenye familia ukiona kama yani upigi simu bwana, kuna mtu anaumwa anafanya nini? Yani wewe bado wewe zuzu tu, umeelewa? Unaonekana teja tu. Lakini lazima hata kama ukiwa mkubwa pale kwenye familia, simu nyingi zaidi utapigiwa wewe, sio watu wengine wote. Kwa hiyo sisi hapa kuona kama watu wanasema wanazungumza hivi wanazungumza hivi, ndio ukubwa wa klabu ya Simba pale, umeelewa? Kuna watu yani, kuna watu wanajua kwamba eti klabu ya Simba kama hata itafungwa sio hata mara 5 mara 10 nani na Yanga brand inashuka. Brand ya Simba inaendelea kupanda kwa sababu watu tunaangalia. Ili goli tu pekee yake limejadiliwa mpaka BBC huko. Watu wanashangaa hivi kuna marefari kweli Tanzania? Wanashangaa. Yaani ni aibu.
Kwa Simba anavyofungwa brand yake inazidi kukua.
Yaani nielewe kitu kimoja. Unavyoilazimisha Simba ifungwe. Yaani kwa matakwa yako, kwa sababu ufurahi tu kwa sababu ya mambo yako ya kisiasa. Yaani Simba yetu inakuwa.
Leo mnyama anatoboa ama atakufa.
Nani Botswana sio wageni. Botswana tulishampiga nani ile nani Makilikili goli 2-0 pale. Botswana tumeenda tena tumetoka Suluhu Makilikili pale pale. Yaani sisi kuanzia ardhi ya Angola walikocheza jana Yanga pale. Ule uwanja na kumbukumbu na sisi tushampiga mtu nani Diagosto goli 3 pale pale nyumbani kwake. Botswana sisi tumeshamfunga goli 2-0 mtu. Na mimi kwa kikosi changu ambacho walichosajiliwa klabu ya Simba, ndio maana narejea kauli ya Mohamed Dewji kwamba yeye anaangalia klabu bingwa. Kwa sababu ligi hapa ameshaona kabisa ligi hapa ni watu wachache, baadhi ya mawaziri ambao wana interest ya kisiasa wameingia katika mpira, ambao sisi tunapigia kelele kila siku kwamba siasa na mpira vikae mbali kwa sababu vinahatarisha. Yani tunarudia tena Misri. Misri isababisha machafuko kwa sababu ya mpira, wanasiasa kuingia katika mpira, kwa sababu hii ni furaha ya watu wachache, furaha ya watu ambao hawana hata hela watu, lakini ndio furaha iko pale. Na angalia sasa furaha ilivyokuwa ya ajabu hii hapa mpira. Hata kama mtu akifungwa kwa uhakika anaondoka zake nyumbani bila matatizo, umeelewa? Sasa unapoanza kutuma labda vimemo, labda fulani afungwe, hii kuna hatari kubwa, na ndio maana kupitia maiki yako hii mimi natoa tahadhari kabisa kwamba turejee matukio ya nyuma. Klabu ya Simba washabiki wao walikuwa namna gani? Rejea kwenye nani CX Faction, mashabiki wa Simba walikuwa namna gani walivyochokozwa, ilikuwa namna gani pale uwanjani pale, vilipigwa viti, walizimishwa wale Waarabu. Kuna mwarabu mmoja aliokolewa pale, angeweza kufa siku ile, umeelewa? Mimi nilikuwa uwanjani,
Lakini sio vitendo vya kujivunia kabisa.
yani nisikilize hapo, umeelewa? Ndio maana nakuja huko natoa tahadhari.
Leo mnyama kwa kifupi, gemu yake inakuwa namna gani hasa?
Game itakuwa nzuri zaidi, na wale sio timu ya kunyeka ile timu ile ni wachezaji wazuri, tumeshawaangalia pale, wana uwezo kutembea na mipira, wana uwezo wa kufungua vyumba pale. Lakini mimi na uhakika katika klabu ya Simba performance ya wachezaji ya wachezaji wa Simba tunaenda kupata matokeo, wala hatuna, mimi sina shaka na namna hiyo. Yaani sina shaka kabisa.
Shukrani sana mwa.